Nafasi ya pili inasakwa kweli kweli, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema, na kama ambavyo tunafahamu hii leo michezo yote itachezwa majira ya saa 10 kamili. Hii yote ni kwa ajili ya kuondoa yale mambo ya upangaji wa matokeo, na kama ambavyo tunafahamu kwa upande wa Simba pamoja na Azam pale nafasi ya pili pana kimbembe, kila mmoja anahitaji kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu ambao unafuata. Hivyo ili uweze kushiriki ni lazima pia uweze kupambana kuona ni namna gani ambavyo mambo yanaweza kukaa sawa. Hivyo mechi zote zitachezwa saa 10. Hivyo kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda kwenye kikosi cha hii leo amekuja namna hii, yani mfumo wa 4-3-2-1. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa upande wa klabu ya Simba, tangu Mwalimu Juma Mgunda achukue mikoba, kwa upande wa timu inaonekana inacheza vizuri na inavutia kweli kweli. Sasa tayari ninacho hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Simba, kikosi ambacho kinakwenda kupambana moja kwa moja kwenye mchezo hapo baadaye. Kwa upande wa golini yupo golikipa Ayub Blackred. Kwa upande wa Ayub Blackred tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote kwenye eneo la lango. Ni golikipa ambaye ni sahihi kweli kweli, ni moja ya golikipa ambaye kwa upande wa Simba wanafurahia kuweza kumsajili, hasa kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama moja kwa moja kwenye eneo la beki ya pembeni kulia, yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe amerejea ndani ya kikosi kama kawaida. Hii yote ni kutokana na kile ambacho Mwalimu Juma Mgunda anakihitaji kwenye mchezo. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa Shomari Kapombe, Show me the way, yupo ndani ya kikosi cha kwanza. Wakati huo pia kwenye eneo la pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Kwa upande wa Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Tunafahamu ni moja ya tunasema kwamba ni mchezaji ambaye ni sahihi kwelikweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Kwa upande wa klabu ya Simba wanafurahia kwelikweli. Lakini pia Chefondo Malone moja kwa moja naye pia yupo kwenye eneo la ulinzi kama kawaida. Kwa upande wa Chefondo Malone tunafahamu ubora na umahiri wake mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama Kennedy Juma naye pia yupo kwenye kikosi kama kawaida. Kennedy Juma, Chefondo Malone moja kwa moja wapo kwenye eneo la ulinzi, watakuwa wakisaidiana. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa mwalimu amekuja kuikabili mechi hii. Lakini pia Mzamiru Yasin, naweza nikasema kwamba moja mchezaji ambaye amekiwasha kwelikweli hivi sasa ni Mzamiru Yasin ndani ya kikosi hicho cha Simba kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Ni moja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu, mchezaji ambaye mara zote kwa upande wa wanasimba wanaenjoy na wanaendelea kufurahia kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Wakati huo pia Fabrice Luamba Ngoma naye pia atakuwepo ndani ya kikosi kama kawaida. Kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia Sadio Kanouté atakuwepo pia kwenye eneo la juu. Kwa upande wa Sadio Kanouté tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote kwenye eneo la kiungo cha juu, ni mtulivu kuliko, lakini pia atakuwa peke yake. Wakati huo pia Saido Ntibazonkiza kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu ameweza kuja nao kwenye mchezo wa siku ya hii leo. Lakini Ladack Chasambi bwana mdogo huyu naye pia atatokea kwenye eneo la kushoto kulingana na aina ya mfumo. Lakini pia Sadio Kanouté pamoja na Saido Ntibazonkiza wote watajezana kwenye eneo la katikati kama viungo washambuliaji kulingana na aina ya mchezo ambao utakavyokuwa. Lakini pia mwalimu atakuwa akimtumia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein kwenye eneo la kuzuia pamoja na kupandisha mashambulizi kulingana na aina ya mfumo ambao amekuja nao. Lakini pia baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita Freddy Kouablan funga funga moja kwa moja naye pia yupo kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yatakavyokuwa hapo baadaye. Maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kitakwenda kuvaana na KMC. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho unaona Simba kwenda kutoboa ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako na mimi nitapitia. Shukrani.